Kwingineko, babake Caroline Kagongo Mzee Kibor ajiunga na Wakenya waliotupilia mbali taarifa za awali za polisi kuwa binti yake Caroline Kagongo alichukua uhai wake kwa kujipiga risasi kwa kutumia ile piston ya Seska iliyopatikana mkononi mwake. Hiyo ni jana tu baada ya upasuaji wa mwenda zake Caroline Kagongo kufanyika. Ama anasema kuwa binti yake alikuwa left handed. Iweje hiyo Seska piston ilipatikana kwenye mkono wake wa right? Ni maswali tu Wakenya wanajiuliza, na ukuikumbuke Wakenya waliuliza maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba viatu zake mwenda zake Caroline Kagongo zilikuwa na matope, iwaje nyayo za miguu hazikuonekana hapo hapo kwa bafu, kwani alirukaruka kuelekea pale alipopatikana akiwa amefariki, na iweje amejiua na amekaa tu amerelax, ako na Seska piston ameishika tu kwa mkono wake na miguu yake iko pamoja, na pia hakuna micherezi ya damu iliyokuwa kwenye ukuta kama amejipiga risasi. Ukuta ulikuwa tu msafi kabisa. Na pia iweje wazazi wake hawakusikia sauti ya hiyo Seska piston, na hiyo piston wanasema kuwa haikuwa na silencer. Iweje? Hayo ni maswali ambayo Wakenya wanajaribu kutafuta majibu na hakuna mtu wa kujibu maswali hayo. Na pia wakili Havi alipeleka kwenye mtandao wa Twitter na kusema kuwa aliwahi waambia makachero wa DCI ya kuwa wakati watampata Caroline Kagongo kutakuwa na taarifa ya kuwa amejiua, na hivyo ndivyo iliweza kufanyika. Na hiyo pia ilifanyika pale ambapo wakili mashuhuri waliuliza maswali nyeti kabisa, na akiwemo Cliff Ombeta alitupilia mbali hizo taarifa na kutaka uchunguzi zaidi ufanyike kuhusu kifo cha mwenda zake Caroline Kagongo. Na pia wakili Mutula Junior pia aliquestion hiyo positioning ya mwili wa mwenda zake Caroline Kagongo. Pia wakili Moses Wetangula alitoa maswali kulingana na ile hali ambayo mwili wake ulipatikana ndani. Na ni hiyo tu, mambo mengi yamefanyika kwenye mambo mengi. Kifo hiki kimezingirwa na utata na ina maswali kushinda majibu, na hakuna mtu wa kupeana majibu hayo. Sasa ni mambo tu magumu, na Wakenya walidai kuwa huenda mwenda zake aliuawa mahali pengine na mwili huo ukakuja kupandwa hapo bafuni kwa wazazi wake. Na kwa taarifa mingi unaombwa ukaweze kusubscribe, na zikichipuka tu hapa nasi tutakuletea. Bye bye.